Mtazamaji, karibu. Sasa hivi moja kwa moja tunaanza na vidokezo vyetu nikiwa na ndugu yangu hapa John Wanyama, tayari akiwa katika maeneo ya Eldoret ambapo wapo ndugu zetu katika maeneo yale ambao wanafanya maandamano ya amani kuhamasisha Wakenya kujiepusha na ukatili wa kuwaua wanawake. Ni visa ambavyo vimeweza kushuhudiwa, visa ambavyo vimeweza kuibua maswali, na kabla viongezeke lazima tujiulize tatizo liko wapi? Je, ni la kimaadili, mfano maadili yamepotoka? Ni la kiusalama, labda usalama umezorota, ama ni la kiuhuni, labda vijana wetu pia vile vile wamepotoka. Ni swala muhimu kwa sababu leo tunazungumzia dada ya mwenzako, kesho atakuwa dada yako. Leo tunazungumzia mama wa mwenzako, kesho atakuwa mama yako. Kabla ifike pale, tumsaidie aliyehisi uchungu, ndio mimi na wewe kesho tusione visa kama hivi vikiendelea. John Wanyama, maandamano yameanza, ujumbe walionao kwa zile taasisi husika ni upi?
Naam, Rashid, ni swala la kusikitisha na ni huzuni kuweza kuona kwamba mtu anauawa, hususan wale watu wa kike ama kina mama ambao wanauawa kinyama, na visa hivi ambavyo vimeweza kuongezeka katika taifa hili. Ndiposa hii leo kikundi hiki kiko hapa ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu kutoka mashirika mbalimbali. Tungependa tuzungumze nao, watueleze pengine matatizo ni yapi wakipanga maandamano ama matembezi ya amani kuhamasisha Wakenya katika ukanda huu wa North Rift ambao matembezi haya yatakuwa yanafanyika katika mji huu wa Eldoret. Dadangu, unaitwa nani? Tatizo hili la mauaji ya watu wa kike ama kina mama yameongezeka, ujumbe wenu ni upi mkipanga maandamano haya ya amani?
Kwa jina naitwa Jepchirchir, niko hapa hivi na coalition ya Human Rights Defenders in collaboration with the county government. We really sympathize with the victims and the families who lost their lives, and we are here today to call upon each and every person within the country so that they can uphold the right to life. We are trying to tell people out here that tunahitaji kabisa kuheshimu maisha ya binadamu. Tunahitaji kuongelesha vijana ya kwamba mapenzi hayafai kukua ya maumivu ya kupigana ama kuuana. Kama mnapendana na mtu, ifike mahali ambapo hamwezi kuendeleza mapenzi yenu, mwachane. Kuna maisha baada ya mapenzi, ndoa zinavunjika na bado maisha yanaendelea. So we're really trying to tell each and every person there, when everything goes sour, please leave the relationship and seek for your own peace. And we're also calling out the victims so that they can seek mental health guidance. And we are telling victims, those people who are out there victimizing the victims, please try and avoid doing these memes and everything because it causes stigma to the people. You're also calling out on the community. If there is a situation you've seen a family that has wako na issues ambayo inakaa kuonekana mbaya mbaya, please raise the issue, report to the police before we have deaths there. Yeah.
Naam. Asante sana dadangu. Ndugu yangu, swala hili wanaume ndio wanakisiwa kwamba wanatekeleza mauaji haya ya kinyama kwa dada zetu, mama zetu. Ujumbe wenu ni upi ukianza kwa jina?
Kwa majina ni Joseph Dolly. Mimi ni Community Development Consultant. I'm also a member of head of the secretariat to Uasin Gishu County Civil Society Network and Anti-Corruption Crusader. Of course, we are devastated as the people of Kenya because of femicide. Recent happenings in this country, the data is there. We've seen our mothers, our women, our sisters, our wives, being killed in very, very, very bad ways. And such acts, in most cases, of course, recently, have been perpetrated by our fellow men. So it is not...
Tatizo huwa pengine ni nini? Ni nini huwa pengine kimepelekea wanaume kufanya mambo haya?
Of course, basing on research, tunapata ya kuwa tuko na maneno ya drugs and substance abuse. Men who engage in such atrocities, in most cases, They will have used some substance. And then we also have the aspect of mental health, poverty, among many things. So as men, of course, I want to call upon, to the gender, to the male gender, to actually, view the lives of our female, in high, dignity. Because everyone has a right to life, and everyone has the right to live in a dignified way.
Asante.
So, of course, we are planning for this walk for Saturday on 27th to just to create awareness so that we speak our minds and say that we condemn in the strongest term possible, these femicide cases which is happening in this country of Kenya. Thank you.
Asante sana. Mama, njoo hapa ukimalizia. Mama, wewe ukiwa msichana uliyashuhudia haya, anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Judith Cheropet. Mimi niko kwa upande wa People Living with Disability na shirikiana na Action Women Fund na Jumuiya Women. So nikiwa hapa, mimi nikiwa msichana sikuwahi ona kitu kama hiyo. Sikuwahi ona, lakini wakati huu ndio ninaanza kuangalia kwamba mpaka nashangaa vijana wetu siku hizi ni nini mbaya. Na kama ni mambo ya mental health, siku hizi tuko na Chandaria hapa hospitali, watu wanaenda pale wanafanyiwa mambo ya mental health, kuangaliwa ni nini. Na ukiwa na shida, sio lazima uue mtu, mtoto wa mtu. Wewe kuja ongea, ambia mwenzako, useme ile uko naye kwa roho. Useme yu amenisumbua hivi na hivi, kuliko kuua mtu. Kuua mtu, wewe unaua mtu na unasahau wewe unakufa. Hasa tizama, unakata mtu mpaka kichwa inaenda, mwili ina, mtu kichwa inapatikana mahali fulani. Ni uchungu sana. Mimi kama mama ninaongea nikisema ya kwamba vijana waache hii mambo ya kuua watu. Na hata kwa mambo ya watu wanaishi na ulemavu pia tunapatanga changamoto pia. Unakuta mtu mlemavu anachapwa, anapigwa na bibi na mzee, na yeye ni mlemavu. Halafu unakuta anaona kama ni kama ni cast kwake, lakini mtu amezaliwa hivyo ama ni ugonjwa. Kwa hivyo hata wamama walemavu wana face vitu mingi sana. Kwa maana nakumbuka kuna msichana alirepiwa wakati mwingine, na nikaenda hapa kotini nikakuta huyo mtu anaanza kusema msichana ndio alimtolea nguo aje, na yule mtoto ni mental, ni mtoto mwenye ako na mental problem. Then unakuta pia another woman kwa nyumba yake, sasa mzee anamdhulumu. Nasikitika kusema hivyo kwa maana hivi sasa huyu mama ni marehemu, lakini imagine huyu mzee alimfanyia madhara, na yeye mwenyewe sasa yeye ni mlemavu huyo mzee, na mtoto wake pia ni mlemavu. Unajua kitu ambayo unajitendea ndio inakurudia wewe. So kitu
Na mama, ukiongea na wasichana wetu pia ambao wako katika vyuo vikuu, wasichana wenye umri mdogo, unawaambia nini?
nataka kuambia wasichana ambayo wako vyuo vikuu, wanapoenda kule waache mambo ya kuwa na sponsors. Wasome, wapeleke pale waende wasome masomo yao. Na kama ni boyfriend waongee, aambie huyu mtu kama unanipenda hebu tuende nyumbani. Na hata wanapoenda nyumbani pia unajua kule kuna shida ndani. Wanaanza kunini wenyewe wakisema yule ako na mpenzi, yule ako na mpenzi. Unajua huyu mwanaume hata pengine huyu sio mtoto mtu wa kwanza, na huyu msichana huyu si mtu wa kwanza. Lakini mapenzi si ati muuane. Mapenzi ni msikizane na mkae pamoja, muishi pamoja, muweze kuzaa watoto, lakini sio kuuana.
Naam, asante sana Rashid. Vile umeweza kusikia ni ujumbe kutoka kwa mashirika haya mbalimbali ambayo wanasema kwamba kuua mtu sio suluhisho, ni Mungu tu aliye na kibali pengine cha kuweza kutoa uhai wa mtu, na tuwachunge akina dada, ni dada zetu, ni mama zetu, bibi zetu. Kwa hivyo kila mmoja ajukumike na aweze kuhakikisha kwamba anawachunga akina mama ili wasiweze kuangamizwa kwa njia za kinyama kama hizo. Rashid.